Mwenyekiti wa kanda ya Unguja kama upo, kama hayupo naomba tuende kwenye kanda ya Kusini.
Vipi? Unanisikia? Nipo mimi.
Karibu sana, karibu sana mwenyekiti. Shikamoo.
Asante, marhaba. Mambo vipi?
Salama.
Okay. Naona mwenyekiti aliyopita amezungumza kwa muda mrefu sana na muda unakwenda, na mimi bora tu nizungumze kwa kifupi na kwa spidi kidogo. Mimi nafikiri nitoe wazo. Hili swala la mashujaa ni muhimu sana, lakini kama tutaliacha hivi hivi liwe lina tunazungumza tu kwamba hii ndio siku ya mashujaa na nini na nini, inaweza ikapotea, taarifa zote zikapotea hizi. Kwa hivyo nafikiri labda ingeundwa kamati maalumu and watu wakashughulikia, kikatengenezwa vitabu maalum rasmi kabisa na picha na maelezo na history yote, ili history ikabaki ya uhakika katika hicho kitabu. Ushaona eh? Kwa hivyo ningelipenda tu kutoa ushauri huo, nafikiri ungekuwa muhimu sana. Otherwise kama hivi hizo rekodi zitapotea bila sababu. Na upande mwingine seme kama swala la ushujaa, Chadema wote ni mashujaa, wengine wametangulia mbele ya haki, wengine wamepata vilema, wengine wamefungwa, wengine hivi, lakini vile vile tusisahau kwamba shujaa wetu mkubwa kwa sasa hivi tunavyozungumza kipindi hichi ni mwenyekiti wetu vile vile Mheshimiwa Tundu Lissu. Huyu ni katika mashujaa wa Tanzania, ushafahamu eh? Anapitia wakati mgumu sasa hivi, anaonewa, anadhulumiwa, ana kesi ya uhaini. Historically dunia nzima haijawahi kutokea kesi ya uhaini, hiyo kesi ikawa uhaini huo unafanywa na mtu mmoja. Maana uhaini, maana unataka kupindua serikali wewe. Sasa serikali hiyo itapinduaje na mtu mmoja? Na bahati mbaya yuko peke yake gerezani, hana mwenzie. Kweli mtu anaweza kuwa mhaini mtu mmoja? Haijawahi kutokea kesi kama hiyo. Kwa hivyo nitaka kusema tu kwamba katika mashujaa na mwenyekiti wetu naye ni timu ya mashujaa vile vile. Nizungumzie swala la reform. Reform kwa bahati nzuri sana hii kauli alikuja nayo mwenyewe Rais Samia katika zile R zake nne, ushafahamu eh? Moja alikuwa reform. Sasa cha kushangaza kwamba wakati hasa inahitajika kwamba ifanyiwe kazi, yeye haitaki, anaweka pembeni, haioni umuhimu wake. Hapo tuliposhangaa sisi tulikuwa hatujui neno reform, yeye ndio amekuja kulileta. Kwa hivyo sisi tumelisimamia, na cha kushangaza zaidi kwamba Mama Samia ni Mzanzibari na reform hasa zinatakiwa Zanzibar hata kuliko Tanganyika. Sisi wa Zanzibar tunahitaji reform hasa. Nitatoa kuna mifano mia kidogo, lakini kwa wakati nitatoa mfano mmoja tu kwa uhakika kabisa. Tunaambiwa Tanzania tuna serikali mbili. Shaona katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inasema Tanzania kuna serikali mbili. Mimi nakataa. Katiba yenyewe inasema serikali, mimi nakataa. Tanzania hakuna serikali mbili. Zanzibar hakuna serikali, kuna serikali moja tu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa nini? Nini maana serikali? Definition ya serikali. Definition ya serikali, huwezi kuunda serikali kama huna raia. Zanzibar hakuna raia. Sisi Wazanzibari sote sisi ni raia wa Tanzania, tuna vitambulisho vya NIDA. Rais wetu Mama Samia, shafahamu. Na katiba ya Tanzania inasema hivi, ukesha kuwa kati ya raia wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wewe huwezi tena kuwa raia wa nchi yoyote nyingine. Hiyo ndio katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inavyosema. Sasa Hussein Mwinyi anasema ana serikali yake, ana vikosi, ana baraza la mawaziri, ana baraza la mapinduzi, ana baraza la wawakilishi, ana wabunge, ana mahakama, ana vikosi. Hawa wote hawa, hebu waulize raia wa nchi gani hawa? Watakwambia sote sisi tuna vitambulisho vya NIDA, akiwemo mwenyewe huyo rais wetu Hussein Mwinyi, yeye mwenyewe ana kitambulisho cha NIDA kwamba ni raia wa Tanzania na rais wake Samia. Sasa yeye kama rais wa Zanzibar, serikali ya Zanzibar, raia wake wa kwake, ushafahamu eh? Kwa hivyo hiyo pia ni sababu tosha kwamba Tanzania tunataka reform. Lazima katika katiba tuwe na katiba mpya ambayo itaainisha mambo yote. Hili jambo linajulikana, lakini limefichwa, tunadanganywa sisi Wazanzibari. Anyway, kuna mengi ya kuzungumza, lakini niache hiyo swala la nini, nije kwenye jambo la kila mtu ana mtizamo wake.
Nizungumzia suala la reform hii kwa upande wa Tanzania nzima. Sasa ile nizungumza kwa ajili ya Zanzibar, sasa nizungumza kwa Tanzania nzima. Kuna haja muhimu sana kuwa na reform Tanzania, hasa hasa katika suala la nini? Suala la ufisadi. Hii nchi inatisha sana. Mpaka hapa tulipofika sasa hivi tuna deni la trilioni 1,107 trilioni. Hiyo pesa ni nyingi sana. Chukulia we mfano, chukulia tu, sijui tunalipishwa riba kiasi gani, kwa sababu deni lote lina riba. Sasa iwe 1% tu riba, basi tunalipa trilioni 1 kwa mwezi. Hiyo ni hatari kubwa sana. Na chama serikali ya Tanzania sasa hivi chini ya CCM haina njia ya kipato chochote chengine, labda ukitoa kwenye utalii, lakini haijaimarika kwenye kilimo, kwenye uvuvi, kwenye ufugaji, kwenye viwanda, popote pale haijaimarika. Na mbaya zaidi kwamba hizo kodi zinazolipwa kidogo nazo pia wanashindwa kudhibiti, zinaingia kwenye ufisadi wa kutisha kabisa. Na ukitoa ufisadi, matumizi mengine yanatumika ya hovyo sana kule bungeni. Kila siku kule kwenye bunge, wale wabunge wanaundiana kamati, utasikia kuna kamati ya kilimo, kamati ya elimu, kamati ya afya, kiasi tu kutengeneza mazingira ya kugawana posho. Kwa hivyo wanatumika mabilioni kwa mabilioni. Ufisadi unafanyika CAG kila mwaka anapiga ripoti mabilioni kwa mabilioni. Yaani serikali hii wangeweza kudhibiti ufisadi tu, basi hii nchi ingeliweza kufanya mambo yafuatayo. Nchi hivi, serikali hii na hivi hivi na uchumi huu huu ingeweza kulipa watu kiwango cha chini kabisa cha mshahara kwa waajiriwa serikalini isingepungua chini ya milioni 1, na ingewezekana. Sio hivyo tu, pension ilikuwa kila mtu alipwe shilingi pesa zake 100% kamili. Leo rais anasema katika ufunguzi wa kampeni kwamba atachofanya jambo kubwa ni kuzuia maiti hospitali, asilipiwe, aruhusiwe. We rais wa nchi mama, unafanya kama zungumza mambo makubwa, mambo mazito. Ushafahamu? Sasa nachokwambia mshahara ungeweza kuwa milioni 1 kiwango cha chini. Pension, mfanyakazi anatakiwa siku anaacha kazi siku ile ile anapewa pension yake 100% akaitumie akaanze maisha mapya. Ushaona? Mikopo kwa wanafunzi ni muhimu sana kabisa. Ungepewa mikopo inayokidhi mahitaji yao. Ndio tumejenga mahospitali kibao, lakini hatuna madaktari, hatuna manesi, hatuna mainjinia, hatuna watu wa fani yoyote. Kwa sababu gani? Hatukuwekeza kwenye kilimo. Nchi jirani kama Kenya, Rwanda, watu wametushinda kwa sababu wamewekeza kwenye elimu. Sasa hatukuweza kwenye elimu. Kwa hivyo ungekuwepo uwezekano huo wa kufanya hivyo, lakini vile vile yani nikizungumza mambo hapa Watanzania hawatuamini kwa sababu hawajaona, lakini sisi Chadema tungelikuwa sisi tungeweza kufanya mambo yote. Kwa mfano wanafunzi, nazungumza wanafunzi wa shule za serikali Tanzania nzima, upo uwezekano kabisa kama ingekuwa serikali makini inadhibiti mapato yake, wanafunzi wote wangekwenda shule kwa mabasi na wakarudishwa nyumbani kwa mabasi. Kumkuta hata mwanafunzi kuanzia darasa la kwanza mpaka darasa la juu kabisa, wanafunzi wote umkuta hata mwanafunzi njiani, kungekuwa na mabasi special na watakuwa wanapeleka. Uwezekano huo upo, lakini kutokana na ufisadi unaofanywa na matumizi ya ovyo nchi, hivyo vitu na wananchi wamekaa kimya, wapigi kelele, hivyo nchi, hivyo vitu havifanyiki, vimekuwa vya ajabu. Sio hivyo tu, umeshindwa kuongeza mishahara kwa miaka yote zaidi.
Sorry, nilikuwa sijawasha mic, naongea nyuma ya mic. Mheshimiwa mwenyekiti wa kanda ya Kusini, naona mwenyekiti wa kanda ya Unguja amepotea hewani, kwa hiyo karibu karibu sana, zungumza na Watanzania.
Asante, asante. Sijui kama mnanisikia.
Vizuri sana, karibu sana.
Hello?
Tunakusikia.
Nasikika.
Unanisikia?
Tunakusikia.
Mimi kwanza nitoe salamu zote za chama.
Okay, asante.
Pamoja na salamu zote za chama, niwashukuru sana kwa mkutano huu ambao ni mzuri sana unaoendelea.
Sasa mbona mnikata? Mbona sijamaliza mnikata?
Lakini naona kama tunaingiliana, siwasikii vizuri.
Kwa sababu mimi sijamaliza, sio Mheshimiwa Grace.
Mheshimiwa Mwenyekiti, ulipotea, ulitoka kabisa hewani. Ndo nikawa nimemkaribisha Mheshimiwa Mayala.
Kwa hiyo
Basi karibu tena hewani, sikukuona kama umeingia. Karibu. Mheshimiwa Mayala, samahani kidogo, amalizie tu mwenyekiti.
okay, asante sana, asante Mheshimiwa Mayala, nakushukuru sana kwa kunivumilia, asante sana mheshimiwa wangu.
Haina neno.
Sasa nazungumza tena hata swala la umeme vile vile, kuna uwezekano umeme hapa watu kupunguziwa 50% ili wapate maisha yawe mepesi. Swala la bili ya simu vile vile inaweza kupunguzwa mpaka ikafika 50%. Kama watu wameshindwa kuwapandisha mishahara, fanya vitu, Chadema ndio itakuja kufanya vitu kama hivyo, ushaona eh? Lakini hapa sasa hivi dunia leo ukizungumzia swala la mpira football inazungumzia, sio swala la anasa, ni uchumi wa nchi ule, ni uchumi wa nchi na mataifa yote duniani sasa hivi yanaimarisha. Sisi serikali hii ina uwezo wa kuweka timu ya taifa Tanzania ikakaa kambini muda wote, yaani hiyo shirika kwanza lazima timu itengenezwe ishinde kombe la Afrika na ingie World Cup. Tanzania haija kuingia World Cup finali hata mara moja. Uwezekano chini ya utawala wa Chadema ingeliwezekana hivyo, kwa sababu Chadema inafahamu nini faida ya uchumi wa nchi hii. Tungeweza. Alafu kuna kitu chengine, mama amekopa trilioni 47 tangu ameingia, angetumia trilioni 30 kuimarisha bandari sita. Tanzania kuna bandari sita. Angeanza trilioni 5 akaanza bandari ya Bagamoyo, trilioni 5 akawekeza bandari ya Dar es Salaam, trilioni 5 akawekeza bandari ya Tanga, trilioni 5 akawekeza bandari ya wapi kule Mtwara, trilioni 5 akawekeza bandari ya Unguja, trilioni 5 akawekeza bandari ya Pemba. Nchi ingekuwa tajiri sana. Kwa sababu gani? Hakuna hata meli moja nje ingelikaa kule, meli zote zingekuwa na mmetaja bandari hizi zote maksudi kwa sababu gani? Unajua wataalamu ambao wanasema fursa zipo nyingi za kufanya, lakini takiwa ubunifu. Opportunities are endless. What is needed is creativity. Kwa hivyo ndio maana kwamba kiongozi lazima mbunifu. Sasa mmezitawanya hizi bandari zote ili kupa fursa sehemu zote hizo watu wapate ajira. Leo tuna nchi sita zinazotegemea sisi: Uganda, Rwanda, Burundi, Kongo, Malawi, Zambia. Nchi zote ziko landlocked hizi. Hawa watu wako zaidi ya milioni 140 population yao, na sisi tuko watu milioni 60, milioni 200. Hao watu wote milioni 200 wanategemea nini? Bidhaa zao kusafirishwa kwenda nje na kuingia ndani. Zipite wapi? Zipitie bandari ya Tanzania. Ina maana sisi tungekuwa na bandari sita hizo, maana yake nini? Tungeli accelerate, tungeongoza spidi ya uchumi wa nchi zote hizi. Hizi nchi zote nilizozitaja, tungekuwa na bandari za uhakika sisi zingelifaidika sana na zingetujengea heshima kubwa sana. Tungeliimarisha uchumi na sisi ndio tungelifaidika zaidi, kwa sababu zingepita bandari yetu bidhaa zao za kusafirisha na za kutoka nje. Nchi za nje zinazo bidhaa, yani tungeli accelerate sana speed ya uchumi. Ndio maana zao sisi tungeweza kuweza mambo yote haya, na ndio maana Wachina wameweza kuimarika haraka sana kwa ajili ya nini? Human resources, rasilimali watu. Wao wenyewe wako bilioni 1.5 sijui ngapi, lakini wanaona hawakutosheka. Wamekamata soko la Afrika, wamekamata soko la Marekani, wamekamata soko la Arabuni, wamekamata soko la Ulaya. Kwa hivyo sisi soko tunalo nchi jirani, lakini tumeshindwa tu kuimarisha bandari. Hatujui trilioni 47 zimetumika vipi. Ushaona? Kwa hivyo kuna mambo mengi ya kuzungumza, lakini kwa ajili ya muda nakushukuru sana Mheshimiwa Grace kunipa nafasi, na kushukuru Mheshimiwa Mayala, na kushukuru Mheshimiwa viongozi wangu. Asanteni sana, inatosha kwa leo. Nashukuru, asanteni sana viongozi.
Asante sana mwenyekiti wa kanda ya Unguja, umekuwa brief na nashukuru. Tulipata changamoto ya kimtandao kidogo, lakini naona saizi uko vizuri sana. Mheshimiwa mwenyekiti wa kanda ya Kusini, Mheshimiwa Mayala, karibu.
Asante. Mimi nina shida, naona sauti kidogo kama iko chini, sijui mwenzangu kama mnanisikia vizuri.
Mimi nakusikia vizuri sana.
Au uko vizuri, uko clear, hata mimi nakusikia vizuri sana.
Okay. Asante mwenyekiti wa Unguja, mwenyekiti mwenzangu wa Unguja, nakushukuru, umewasilisha vizuri sana. Swala la bandari na mimi nitaliongea kidogo, ila umewasilisha vizuri.
Shukrani.
Jambo la kwanza, mimi hili zigo lote kuna mahali nitaliangushia, lakini naomba kwa kifupi.